Alafu wewe sasa ngoja nikuonyeshe kama mimi mchawi. Mimi si mchawi eh? Sasa ndio nakuonyesha live kama mimi ndio mchawi. Shenzi mkubwa eh.
Hapana. Sio mara moja hii na wala sio mara ya pili. Ha? Yaani iwe kwangu mimi tu peke yangu. Kwa nini asiwe type yangu? Yaani nitoke naye huko kote tumekubaliana vizuri, afu tukifika hapa nyumbani awe amebadilika tu ghafla.
Kila mwanamke mzuri naamini analetwa na Mwenyezi Mungu. Ipo siku mwanamke mzuri Mwenyezi Mungu atakuletea na utaishi naye kwa furaha na amani, na maisha yenu yataenda vizuri tu.
Mimi kuna kitu na wasiwasi nacho kuhusu bibi. Bibi nimekuwa simuelewi kabisa yani. Na pia ukizingatia sio kwenye swala langu la mapenzi. Hata katika swala langu mimi la kimaisha, katika utafutaji wangu nimekuwa changamoto pia. Kila sehemu ninayokwenda mimi sifanikiwi. Kila sehemu ninayokwenda sio sifanikiwi. Unafikiri mimi nitaacha kuwa na wasiwasi?
Na pia bibi, mbona bibi mtu mzuri tu, ametulea tangu tupo watoto, pindi wazazi wetu hawapo. Leo hii wakufanyia kitu kama hiko na tushakuwa wakubwa kiasi hiki, tuna uwezo kujitegemea? Hapana.
Nimejaribu kuuliza baadhi ya watu. Na watu wanaouliza ni watu tena mtu ambaye amenizidi umri. Wanaambia swala liko katika kizazi chenu nyinyi. Ninyi wenyewe. Sasa unafikiri hapo atakuwa nani kama sio yeye?
Wisi huyo. Wisi?
Nini?
Mbona pita bila kunisalimia? Tatizo nini?
Nisemea na familia ya wachawi?
Sisi wachawi?
Ah, hamjijui. Nyie ni wachawi. Yaani wanga wanga wanga. Familia yani hamueleweki. Tangu jana kadondoka ghafla tu. Analetwa kwenu anaumwa, anarudishwa nyumbani mzima.
Yaani sijaelewa mtoto gani ambaye anaumwa. Mbona nimemkuta ni mzima tu?
Unajifanya uelewi. Yaani ninajuta, najuta kuolewa na familia yenu. Mjue naijuta kuingia kwenye familia yenu. Najuta kabisa.
Hivi unachoongea kinatoka akilini au katika moyo wako?
Aha. Kwa lazima ni mwenda wazimu. Nasema najuta kuingia kwenye familia yenu, maana nyie ni wachawi. Mmenishindwa mimi, mmemshindwa Balameki, sasa hivi mnaingia kwa mwanangu. Mnataka kuniua mwanangu? Mnataka kuniuia mwanangu? Nyie ni wachawi. Afu muwe hata na aibu. Muwe na aibu basi, yule kiumbe kawafanyia nini? Anahusika na nyie? Nawachukia. Nawachukia wachawi wakubwa nyie. Familia ishi kila siku vibwenga kila siku. Nyie tu mtamza mnaongeleka nyie tu uchawi uchawi. Muone. Na nawachukia. Kamwambia na bibi yako nawachukia. Mbwa nyie. Puh, mmenitoka.
Turugu huyo.
Kwema.
Kwema vipi?
Salama mzima.
Kwema si wewe.
Salama za masiku ndugu yangu.
Salama si upo.
Mpo.
Mimi. Marahaba, una mchezo.
Mwanangu huyu wa pili.
Hongera shoga yangu.
Asante.
Una wawili?
Na wawili. Huyu wa pili yani dada yake mkubwa sasa hivi.
Hongera.
Vipi na wewe? Una wangapi?
Mimi Mungu bado hajanijalia, lakini nitapata
Mpaka lini?
Novemba.
Ndugu yangu, mpaka sasa hivi nasubiri nini?
Umri unazidi kwenda. Mwenzio na mtoto wa pili huyu. Wa kwanza binti mkubwa anaelekea miaka 12 sasa. Wewe mpaka sasa hivi hata mtoto mmoja hata kukutekea maji huna. Unasubiri nini? Sio saa, umri unazidi kwenda. Na maisha nayo yanazidi kwenda mbele. Zaa au unatoa? Tuambie ni kama unatoa ndugu yangu.
Hamna, siwezi kufanya hivyo. Hapo awali nimekuambia kila kitu ni mpango ya Mungu. Ikifikia wakati nitazaa.
Maana wanawake wa sasa hivi kuzaa wanaona changamoto, sijui wanaona vipi. Lakini ukishazaa mtoto anakuja anakusaidia mwenye. Kama mimi mwanangu wa kwanza vyombo ananisaidia hata kuosha maji, japokuwa sio ndoo kubwa hawezi kubeba hata kindoo kidogo anabeba.
Ndio.
Haya wewe dadangu,
Ah, kiukweli hongera sana. Sana.
jitahidi basi uzae.
Nitazaa wala usijali.
Haya dadangu, tutaonana tena siku nyingine na imani. Na imani ikija kuonana na wewe utakuwa na mtoto sasa. So nije kuonana na wewe tena uko peke yako, una hata mtoto ulombeba. Au unafurahia ndugu yangu?
Oh.
Haya, kwaheri. Siku njema.
Kulikoni? Mimi nimeshika kiuno na wewe unashika kiuno. Mimi nikajua unakoenda huko unarudi na mboga. Eh? Kwani vipi?
Hizi tuhuma nazosikia ni za kweli ama?
Tuhuma za nini tena?
Yaani kiukweli bwana unaniuma sana. Yaani unaniuma. Ni eti wewe mchawi?
Sisi sio wachawi wala mimi sio mchawi. Mimi wasi unajua kama mimi ni mganga, eh? Watu wakija na shida zao ndogo ndogo nawatibia. Sasa mimi mchawi mimi?
Ndio mimi najua hivyo, lakini wanasema eti wewe mchawi bibi.
Mimi hapa mchawi? Anaongea hivyo nani?
Mama wangu.
Mama Lameki? Mama Lameki huyo huyo namjua mimi. Wifi yako. Mimi mchawi? Hivyo? Huyu mwanamke mzima kweli huyu?
Yaani mimi ndo sielewi. Mtu atoke huko aongee kama hivyo nimwambie mtu mzima au vipi? Mimi nataka tu nifafanulie, sisi familia yetu ni ya kichawi au ni familia yetu ya kivipi?
Sio wachawi sisi. Sisi sio wachawi. Kama yeye ndio kaongea sisi wachawi. Subiri. Na mwende huko huko.
Sasa nasubiri nini? Hujanipa.
Na mwende huko huko. Kwani mimi namuogopa yeye? Yeye nani? Nimekwambia namwendea huko huko. Mimi simuogopi.
Sasa unaenda kufanya nini sasa?
Subiri.
Oh, bibi vipi? Mimi hajanipa majibu yoyote, ananiambia anaenda huko. Sasa anaenda kufanya nini?
Wewe Mama Lamek, umetoka kuongea nini na mjukuu wangu?
Kuna kitu ambacho hukijui? Kuna kigeni kwako?
Kwa maana hiyo mimi mchawi, si ndio?
Unaniuliza? Huna majibu? Hujijui kama wewe ni mchawi?
Mimi mchawi eh?
Na sio wewe tu. Familia nzima nyie ni wachawi.
Eh.
Ehe. Kwani hujijui?
Umenishuhudia lini mimi naroga?
Wote nyie wachawi.
Eti eh?
Ehe.
Sisi wachawi eh?
Ndio. Wewe ni mchawi. Mwanangu jana kaanguka hapa uwanjani hapa. Kaanguka. Hajiwezi. Mume wangu kamleta kule, mtoto anarudi baadaye mzima. Sio wewe uliyemleta. Mtoto akiwa mzima.
Mimi mchawi? Mimi hapa? Huyo mwanamume wako nimemlea mimi hapa mpaka alipofikia kuja kukuoa wewe. Alafu wewe uniambie mimi mchawi mimi?
Hivi unajua kama mimi sikuogopi?
Uniogopi nini?
Sikuogopi wewe wala huyo mjukuu wako mwingine. Hiyo familia yenu yote inavyoongoza kwa uchawi vibwengebwenge, mimi siviogopi.
Eti eh?
Siwaogopi na amnitishi kwa lolote. Simajikuta nyie wachawi, nyie magwiji, mimi amnitishi.
Eh?
Siwaogopi.
Eh?
Namuogopa Mungu peke yake. Huyu mmoja Mungu, sio wewe.
Huyo Mungu muogope unamuona wewe?
Simuoni ila namuamini. Kumbe.
Alafu wewe sasa ngoja nikuonyeshe kama mimi mchawi. Eh? Mimi si mchawi eh? Sasa ndio nakuonyesha live kama mimi ndio mchawi. Shenzi mkubwa eh.